Mambo vipi watazamaji wa Temeke Yetu TV, kama ilivyokuwa kawaida, kipindi hewani ni Eka Eka za Mtaa, na hapa tuko maeneo ya Kigamboni jijini Dar es Salaam. E bana, katika series ama movie ambazo zinatamba sasa hivi ni movie ya Dunia, na hapa tumekutana kuwa ni mmoja wa mshauri wa Mudi Muzungu. Ungana nami mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi tukamsikilize ana yapi ya kutuelezea. E bana, mambo vipi?
E bwana fresh, mambo vipi ndugu yangu?
Ah, fresh. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina kamili naitwa Kasim Salum Hatakwa, lakini majina ya sanaa natumia Wajina Kraski katika upande wa musician na natumia Jeuri katika upande wa uigizaji.
Ah, bana we katika tasnia ya uigizaji movie ngapi umecheza mpaka sasa hivi?
Kwa kweli kuhusiana na tasnia ya uigizaji nimeshacheza nyingi sana, lakini kwa uchache tu nimecheza Msitu wa Moto ya Agent Bavo na nimecheza Dunia ya huyu nani Baba Asma, sawa, eh? Nimecheza Dunia pia.
Na katika tukienda katika movie ya Dunia ambayo ndio inatamba sana, Dunia ulicheza kama nani?
Katika Dunia bwana nimecheza kama mshauri wa Mudi Muzungu. Nilimkuta Mudi Muzungu baada ya kimya cha muda mrefu sana kutokana na maradhi, kuumwa hivyo hivyo, akakopo kijijini. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza napita zangu mtaani kwake pale, Mudi Muzungu anafanya usafi, ndo tunakutana pale.
Bana, kabla hatujaanza kuhojiana zaidi, umetuambia ni mwigizaji, labda utupe kionjo kidogo ambacho ulikutana sasa ndo na Mudi Muzungu unaongea naye kipande hiko tukisikilize.
Sawa.
Haya, poa.
Vipi ndugu yangu, mbona nataka tutoane roho sasa? Kwa sababu napita naona unanitupia chupa, unanitupia chupa, nimechanganyikiwa, nakuja kukucheki hivi, kumbe ni wewe ndugu yangu. Vipi kaka? Upo kaka? Haya, za siku nyingi ndugu yangu. Okay. Umependeza Swaiba, kwa muonekano wako na vazi lako naona umebadilika pakubwa. Ina haki ya kukusifia ndugu yangu, ulivyotokea hukuwa hivyo. Mudi Muzungu, Mudi kubwa paka.
E bana, umetisha. Ah, umetisha sana. Na vipi kuhusu changamoto ambazo umekutana nazo katika swala la uigizaji?
Kwa kweli tukizungumzia changamoto, changamoto ni nyingi, ila kama unavyojua changamoto hazitakiwi uzikimbie, ila unahitaji uzikabili. Kwa maana kwenye uigizaji unapitia mambo mengi sana rafiki yangu. Kwa kifupi, sanaa ni ngumu. Sanaa ni ngumu, na sanaa hata kutoka pia ni bahati katika sanaa, labda nikwambie tu hivyo. Kwa sababu tumeshuhudia wasanii wengi sana ambao wameingia ndani ya miaka ya karibuni sana hapa, lakini wameshatoboa. Alafu sisi wengine ni ma legend katika game, maanake ni kuzungumzia legend na miaka 18 sasa katika tasnia ya uigizaji ya maanake ilianza tangia mwaka 2007 huko 2008, umeona, na mpaka sasa hivi nipo hapa na ninashukuru Mungu tunatoboa. Kwa kifupi tunatoboa, changamoto zipo ila tunakabiliana nazo. Changamoto zipo ila tunakabiliana nazo.
Na kingine kutusema kwenye swala la uigizaji, naona umesema una muda mrefu tangia umeigiza, labda manufaa ambayo umeyapata.
Manufaa ambayo nimeyapata katika uigizaji, first kabisa kwamba nimekuwa ni mwenye kujiamini. Ya, najiamini kwa maana nikiwa kama msanii najiamini zaidi, na uigizaji kama uigizaji umeniibulia vitu vingi sana. Isitoshe hata hii tasnia uimbaji, sawa, yani masuala ya music kwamba nimeipata kupitia confidence ya uigizaji na ni MC pia.
Acha masiala, kumbe wewe ni mwimbaji.
Ya, ni MC pia.
Mwimbaji yani kivipi? Mwimbaji wa yule katika zile si, nini lamu za kuigiza ama mwimbaji halisia? Yani sijajua uimbaji kivipi.
Yani ninapokuambia kwamba ni mwigizaji na ni mwimbaji pia, na mwimbaji nasimama kama mwimbaji Bongo Flava, Singeli, michiriku, taarabu, unaona miduara, Na hata zilipendwa hizi ya anatunga mwenyewe na anaimba mwenyewe. Na hata tukizungumzia Msitu wa Moto, nadhani ile nyimbo ambayo inapita mule ni nyimbo ya kwangu mimi. Ya ile kuna visa na vituko, shida, misukosuko, yote yanapatikana Msitu wa Moto. Msikae mkajiuliza lidude kalilete nani? Msitu wa Moto ndiyo habari ya mjini, ni tamthilia fulani lojaa burudani, watu wako serious tena wafanye utani.